Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti nadhani ni vyema sasa nikafafanua pengine ili watu waweze kuelewa vizuri nini haswa kilimaanishwa katika ile kauli ya Mheshimiwa Waziri kama sisi ambavyo tumeichukulia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya press conference tuliofanya jana asubuhi, ambayo kwanza tunashukuru kwamba imepokelewa vizuri extensively na watu wameifuatilia wengi, lakini ilitokea sintofahamu baada ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo kutoa maelezo kwamba hawajapitisha katiba ya Simba. Sasa miongoni mwa wanachama kila mtu akaja na tafsiri yake, wengine wakasema mwenyekiti wa kamati ya marekebisho ya katiba ametudanganya, wengine wakasema mwenyekiti ajiuzulu ametupotosha, wengine tafrani, ili mradi tu kila mtu akaja na la kwake. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti nadhani ni vyema sasa nikafafanua pengine ili watu waweze kuelewa vizuri nini haswa kilimaanishwa katika ile kauli ya Mheshimiwa Waziri kama sisi ambavyo tumeichukulia. Binafsi nadhani watu hawakumuelewa vizuri Mheshimiwa Waziri. Ukifuatilia vizuri ile clip inaanza na swali ambalo aliulizwa endapo serikali ama wizara imepitisha katiba au marekebisho ya katiba ya Simba. Akasema hapana, serikali haipitishi, ambao ndio ukweli. Kwa hiyo sisi wala hatupingi alichokisema waziri, ni sahihi kabisa, serikali haipitishi, na ndio maana sasa hivi tuko katika harakati kuelekea kwenye mkutano mkuu siku ya Jumapili tarehe 21 ili wanachama wakapitishe. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ingekuwa serikali ndio inapitisha, then unajiuliza tu katika akili ya kawaida kwenye mkutano mkuu tungekuwa tunakwenda kufanya nini? Kwa hivyo kwanza hilo niliweke sawa, hakuna mahali popote sisi tulipomaanisha kwamba serikali imepitisha katiba. Na ukifuatilia vizuri mazungumzo yetu asubuhi ya jana na waandishi wa habari utaona hakuna mahali tumetamka kwamba serikali imepitisha. Kwa hiyo nadhani ni shauku tu ya wanachama wetu na wapenzi wetu kwenye swala hili la katiba. Basi ili mradi kila mtu anachukua mstari wake, neno lake, alafu analipa tafsiri, lakini haishii kwenye kulipa tafsiri, analisambaza kwa wengine, wengine ambao nao hawakusikiliza ile press wanachukua kutoka kwa yule waliyemsikia akisema, na wenyewe wanaendelea hivyo. Kwa hiyo unakuwa ni upotoshaji juu ya upotoshaji. Lakini ukisikiliza zaidi pia alichokisema waziri ni kwamba wao kama serikali hawazipangii club au vyama vya michezo viandike nini kwenye katiba zao, ambao nao pia wala hatupingi, na hiyo ndio position. Serikali haiwezi kuvipangia vyama viandike nini kwenye katiba zao, isipokuwa mheshimiwa alisema kwamba katiba yetu, yani Simba, ilikuwa ina baadhi ya maeneo ambayo yanakinzana na sheria na kanuni mbalimbali za nchi. Kwa hiyo ukishaambiwa kifungu 1, 2, 3 vinakinzana na sheria au kanuni za nchi, nenda karekebishe, na ukarekebisha. Ndio exactly tulichokifanya. Kwa hivyo serikali ilisema kuna vifungu hivi na hivi na hivi ambavyo haviendani na sheria za nchi, na sisi tukaenda kuvirekebisha ili viendane na sheria ya nchi na ili mchakato wetu wa transformation uweze kukamilika. So that's exactly what we've done, na sioni hata sababu ya hii confusion inayoendelea na hizi tafrani zinazoendelea miongoni mwa wanachama wetu. Mimi nawasihi wanachama waelewe kwamba kama nilivyosema jana, background ya mchakato huu ilikuwa ni kukamilisha transformation. Ili transformation ikamilike, serikali imetoa mwongozo kwamba vifungu kadhaa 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 vya katiba yenu vinatakiwa virekebishwe. Ikaundwa kamati ambayo mimi naiongoza, tukavirekebisha. Kwa hiyo hakuna mahali popote ambapo sisi tumesema Katiba imeshapitishwa, la hasha. Ndio maana tunakwenda kwenye mkutano mkuu siku ya Jumapili tarehe 21, kesho kutwa. Kwa hiyo wanachama waje, wasikilize, lakini wapate fursa pia ya kuamua, wapitishe. Wakipitisha ni katiba yao, wakikataa Simba ni ya kwao. Lakini muhimu kuzingatia ni kwamba haya mapendekezo ya marekebisho yamelenga katika kutukwamua kwenye mkwamo tulionao wa project yetu ya transformation, kuitoa Simba hapa ilipo kuipeleka sehemu nyingine. Kwa hivyo ni wasihi tutumie akili zetu zaidi. Ni jambo la kitaalamu, pengine kama hukumuelewa mheshimiwa, hebu kamsikilize tena utaelewa. Asante sana.